Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu zangu Waislamu na wale ambao si Waislamu, bimaana kwa raia wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa kwa kazi moja tu, kazi ambayo tunakwenda kusawazisha mazingira ambayo yametolewa na Bwana Mwaka. Kwanza hana hadhi ya kuitwa Dr. Mwaka kwa sababu kavunja maadili na miko za udaktari. Huyu anaitwa Mwaka kama Mwaka. Jambo la kwanza, Bwana Mwaka, umekosea heshima viongozi wa dini Tanzania, lakini kubwa zaidi umewakosea viongozi wa dini ya Kiislamu, kwa sababu kitendo cha kutoka hadharani na kuanza kuwataki moja kwa moja viongozi wa dini pasi na kuwa na ithibati yoyote, kwanza ni mtu ambaye unaonesha una chuki binafsi na viongozi wa dini. Tuna mashaka na imani yako na tunaweza kukutia katika kundi la unafiki, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema almumin idha asbaha fahammahu Allahu aljanna wa nar, muumini wa kweli anapoamka anaiwaza pepo ya Mungu na moto wa Mwenyezi Mungu. Lakini pia wa amma almunafiq, na mnafiki idha asbaha fahammahu dunyahu, muumini mnafiki anapoamka la kwanza anafikiria sana dunia yake, wa batnahu, na tumbo lake. Bi maana Dr. Mwaka, sote tunafahamu wewe ni msanii na ni muhuni katika jamii ya Tanzania, na watu wote tunahusia, hasa Waislamu, na hili tunazungumza ukweli kwa sababu sisi ni watu wa dua na ni wahubiri wa dini ya Kiislamu nchi hii. Dr. Mwaka, umeshuka chini viwango kwa sababu ya ubovu wa tabia zako. Watu wamekukimbia kwa sababu ya ubovu wa maarifa yako, lakini kubwa zaidi unatafuta attention kwa viongozi wa dini kuonesha kwamba watu wasipate huduma ya maombezi kwa kila mtu na imani yake, watu wa kuamini wewe. Wewe sio Mungu, wewe sio nabii, wewe sio imamu, wewe sio shekhe, wewe sio mchungaji. Hauna mamlaka yoyote ya kusimama na kulea imani za watu. Jambo la msingi ambalo nakuomba, tunatoa siku mbili kama wahubiri wa dini ya Kiislamu nchi hii kutoka hadharani na kuomba msamaha viongozi wa dini na kuomba msamaha jamii ya Kiislamu na isiyokuwa Kiislamu. Mwaka unapotoa aibu za mtu, uelewe watu nyuma wana aibu zako nyingi sana. Mimi juzi nilikuwa Singida Mwaka, na hivi tunavyozungumza yuko binti yuko njiani anakuja Dar es Salaam kuja kuzungumza ubovu wako. Binti huyu alikuwa anafanya kazi kwako. Binti huyu umemfanyia vitendo vya uovu kabisa, umeharibu usichana wake, umemtia maradhi, umemtia mambo mbalimbali kiasi ambacho hawezi tena kukonsivu kwa sasa. Yuko njiani na anakuja. Endapo utatoa ushahidi wa yale uliyozungumza kwa viongozi wa dini, bila shaka tutasimamisha binti huyu azungumze, jamii ifahamu kwamba wewe ni muhuni, wewe hauna maarifa yoyote na upo kwa ajili ya kutengeneza dunia yako. Lakini sio hayo, wako akina mama wengi ambao wanatufika sisi kwenye vituo vyetu vya dua wakilalamika kuharibu ndoa zao, kwa sababu unawaambia wewe ili upate uzazi mume wako homoni zake haziwezi kufanya chochote, labda mimi na uwezo huo. Umeharibu ndoa za watu wangapi Dr. Mwaka? Umeharibu mabinti wangapi Dr. Mwaka? Muogope Mwenyezi Mungu. Sehemu ulipokwenda ni kubaya zaidi. Cheza na watu wote, usicheze na viongozi wa dini. Sasa sisi kama Waislamu tunakuomba siku mbili toka hadharani, muombe msamaha. Kwanza uombe msamaha Waislamu, la pili omba msamaha kwa viongozi wa dini na toka hadharani, au njoo kimya kimya kwa Sheikh Al-Haj Al-Alama umuombe msamaha. Bimaana tofauti na hapo, sisi tutakuwa tuna kazi ya kuitisha maandamano nchi hii kukupinga na kupinga shughuli zako. La mwisho, niombe serikali yetu, watu hawa wawe nayo macho kuliko mfano. Dr. Mwaka umeleta hamaki kubwa sana kwa Uislamu, na Waislamu naomba muwe na subira. Najua mmeumia viongozi wenu kusemwa, mmesikitika sana, na msichukue hatua yoyote kama ambavyo mmekuwa mkizungumza. Vinginevyo tunataka serikali imfanyie uchunguzi Dr. Mwaka kwanza kwa taaluma yake, lakini la pili asimamishiwe huduma zake kwanza, kwa sababu tuna imani hana sifa za kuwa dokta. La tatu, serikali huyu mtu amwangalie, kwa sababu haiwezekani mtu from nowhere aanze kuwataki viongozi wa dini. Mwenyekiti wa kamati ya amani Tanzania, mtu ambaye anahusia watu na kulea roho za watu katika kumjua Mungu, lakini na kuitunza amani ya taifa letu. Huyu serikali mumwangalie, nyuma kuna watu wamemtuma kuharibu amani. Mimi ya kwangu ni hayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Sharifu Abdul Qadir Michael Kusekwa.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.